Sisi kama wabunge kwa kweli tunaona maono mazuri ya Mheshimiwa Rais. Unajua, unapozungumzia mambo ya nje, unazungumzia ushirikiano na nchi mbalimbali. Balozi anakuwa ni mtu ambaye alishawahi kufanya kazi ya uwakilishi wa nchi katika nchi nyingine. Sasa kwa mahusiano yale na mabalozi wenzake ni rahisi zaidi kuiwakilisha nchi ya Tanzania katika ajenda za nchi. Sisi imani yetu kwa balozi Mama Mula, Mheshimiwa MULAMULA, ni kwamba Tanzania siku zote imekuwa na misimamo yake, na huko mwanzo ilikuwa inajulikana kama nchi isiyofungamana na pande yoyote. Yeye yenyewe inaangalia maslahi ya nchi tu. Ndio baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alivyoijenga nchi hiyo. Hata katika kupigania uhuru ilikuwa na misimamo yake. Hata juzi katika serikali ya hayati Dr. Magufuli ilikuwa na misimamo yake. Kwa mfano rais alivyotoa msimamo kuhusu Zimbabwe, mpaka dunia ikashangaa kwamba Tanzania kwa nini inaweza kutoa kauli kama hiyo wakati huu wa zama za ukoloni mambo leo. Kwa hiyo imani yangu kwa balozi ambaye ni waziri wa mambo ya nje ni kwamba ataendeleza msimamo uliojengwa katika nchi yetu, katika misimamo ya kutofungana na pande yoyote, lakini kusimamia maslahi ya anayeonewa. Lakini pili, kwenye Wizara ya Fedha, Mheshimiwa Mwigulu tunafahamu hata kwenye bajeti hapa ya Bunge ya fedha, Wizara ya Fedha ni yeye aliwasilisha, ni yeye alitetea, ni mpaka akamaliza hoja kwenye aliwasilisha. Na alishawahi kuwa naibu katika wizara hiyo. Imani yetu ni kwamba atasimamia mapato ya nchi hii. Mama Samia Suluhu, Mheshimiwa Rais, hawezi kufanikiwa endapo atakosa mapato. Na ni tekniki nzuri sana amefanya kumleta Vice President ambaye alikuwa waziri wa fedha. Sasa ni imani yetu kwamba Mheshimiwa Mwigulu atashirikiana na Vice President ili waone mapato walikuwa wanapata namna gani, wataongeza namna gani, kwa sababu mahitaji siku zote yanaendelea. Bajeti siku zote gharama inaendelea, kwa hiyo lazima tupate vyanzo mbadala zaidi vya kukusanya mapato na kuondoa vile ambavyo vina malalamiko na vinawanyanyasa wananchi wetu. La pili, napenda kutumia fursa hii kutoa pole kwa wananchi wa jimbo la Kilombero. Jana mto wetu wa Lumemo ulijaa sana na ukaanza kumwaga maji kwa wananchi. Kwa imani yangu ni kwamba lazima wananchi watakuwa wameathirika katika vijiji vya Gombati na Lumemo nzima. Natoa pole na mimi niko njiani kuelekea huko. Naomba Mwenyezi Mungu awabariki, awape subira wakati huu mgumu, jambo hili mpaka litakapopita. Lakini hapa nilikuwa naongea na Mheshimiwa Waziri Mkuu, nimemfikishia hilo, amesema naye anaongea na waziri kuona timu namna gani ya haraka inaweza kwenda kuangalia namna gani ya kusaidia wananchi wale. Kwa hiyo nawapa pole sana wananchi wangu wa jimbo la Kilombero.